Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni very unique. Naweza kusema hivyo wazi kabisa kutokana na kwamba ni kitu ambacho hatujawahi kukiona before. Tunafahamu kabisa kwamba hapa duniani kuna nchi nyingi sana na kila nchi ina culture yake, ina the way ambavyo wenyewe wanavyoishi, sawa? Lakini sasa at the end of the day ni kwamba kuna nchi ambazo tunafahamu kabisa kwamba culture yao kubwa ni mambo ya football. Kwa mfano kama upande wa Brazil, Spain, Germany kidogo, ukienda pande za Portugal huko, pande za Argentina, umeona sehemu kama hizo tunajua kabisa kule kitu kikubwa sana ambacho wao wanafanya ni mpira, hususan mpira wa miguu. Tukienda Marekani ni basketball, tukienda nchi nyingine za kama huko Afrika tunajua kabisa kwamba kuna nchi ambazo ni zimebobea kwenye kilimo, kuna nchi zimebobea kwenye uvuvi, ufugaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukienda sehemu kama Japani kule tunajua kwamba kule mainjinia ni wengi, kwenye swala la mainjinia, mambo ya viwanda na nini, kule ndo sehemu yake. Lakini ukienda India unakutana na mambo ya movie, kuimba na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunachofahamu ni kwamba ukienda sehemu kama za Uarabuni, kitu ambacho tunakijua kwamba moja kwa moja Uarabuni kwanza kabisa ni watu ambao ni watu wa dini sana, na dini yenyewe iliyo dominate sehemu hizo za Uarabuni ni dini ya Kiislamu. Lakini pia vile vile ni watu ambao wanafuata sana baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu tunajua kabisa kwamba Uarabuni kwao kule ndio wamebobea. Kuna issue ya kule ni matajiri labda wa mafuta, wana visima vya mafuta na vitu vingine kama hivyo. Uislamu mwingi, mafuta, utajiri, vita za hapa na pale, kwa sababu kule tunajua kabisa kwamba ni watu ambao hawapoi dakika mbili mbele na vitu vingine kama hivyo. So inafahamika hivyo kwa nchi za Kiarabu. Sasa tukirudi kwenye pointi ya dini, dini inaweka mipaka mingi sana kwenye mambo ya burudani na entertainment kwa ujumla, kwenye nchi hizi za Kiarabu. Nchi nyingi sana za falme za Kiarabu bwana hawajabobea kabisa kwenye mambo ya burudani, ni mambo ya entertainment. Ukiachana Dubai ambayo ni Emirates kule kidogo wao wako kiluxury zaidi, lakini kuna nchi nyingine ambazo zimebobea za Uarabuni haswa, kule bwana hakunaga sana mambo haya ya starehe starehe, ya mambo ya music, hususan muziki kama wa kutoka Afrobeat huku, ni ngumu sana kupenya sehemu hizo za Uarabuni, unaelewa? So hicho ndio kitu ambacho tunakifahamu. Sasa kitu ambacho kimetushangaza ni kwamba kuna televisheni ambayo inafahamika kwa jina la Arabic Television ambayo ina official page kabisa huko Twitter, na tumefuatilia hili swala tokea jana, tukaangalia kwa ukaribu kabisa ili tuone kwamba walikuwa wanamaanisha nini. Lakini hii page bwana huko Twitter imeposti picha ya Harmonize Konde Boy, na hii picha imepata retweets zaidi ya 1000, like 18,000, na imepostiwa mnamo tarehe 14, tarehe 14 Disemba mwaka huu hapa 2023. Umeona bwana. So hii picha bwana ni kwamba imepostiwa picha tu ya Harmonize, alafu pale juu wakaweka caption. Sasa ubaya ni kwamba caption ambayo imewekwa pale juu ilikuwa ni ya lugha ya Kiarabu. Na kama unavyoelewa bwana, lugha ya Kiarabu wataalamu sio wengi. Kwa hiyo hii issue imetusumbua kwa muda mrefu kidogo kuifuatilia kwa karibu ili tuweze kujua tu kwamba pale nini hasa kimeandikwa. Kwa hiyo at the end of the day tukaja tukagundua kwamba hii televisheni ya Kiarabu imeandika nini kuhusiana na Harmonize. Ni kwamba tu walikuwa wanaelezea kwamba katika wasanii wakali kutoka Afrika basi msanii gani wa kumtazama zaidi kwa mwaka ujao 2024. Yaani katika wale wasanii ambao wa kuwapa nafasi au kuwatupia jicho, kuwaangalia kwa karibu kwa mwaka ujao kwamba wanaweza, kuna possibility wakafanya vizuri zaidi kimataifa, ni Harmonize ni mmoja wapo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, yani kama vile wamemwashia kurunzi Harmonize kwamba ndiye msanii ambaye atatazamwa zaidi kwa mwakani, kutokana na kwamba mwaka huu hapa anaonekana kwamba ameshafanya harakati nyingi, ameachia ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri kama The Way Single Again ilivyofanya, lakini pia vile vile anaonekana kwamba kuna collab nyingi sana zinakuja kwa mwakani pia. Kwa hiyo ameandika kwamba msanii wa kutazamwa zaidi kutoka Afrika kwa mwaka 2024 ni Harmonize. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo hii Arabic Television ilivyoposti kupitia ukurasa wake wa Twitter huko, katika page yao ya Twitter official kabisa wameposti hivyo na iko verified. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na hii habari bwana imesambaa pia hata huku Tanzania katika baadhi ya page huko Instagram, watu wamepiga screenshot na kuja kuposti huku Instagram, lakini sasa kila mtu ametafsiri the way ambavyo yeye mwenyewe anavyofahamu au yeye mwenyewe alivyoelewa, kutokana na kwamba lugha ya Kiarabu iliyotumika hapa katika hii caption Imewachanganya watu wengi sana. Watu wengi sana wameonekana kwamba hawana ufahamu na lugha hiyo ya Kiarabu ambayo imeandikwa hapo juu. Sasa kuna mtu hapa ameposti hiyo alafu akaja akajaribu kutafsiri yeye mwenyewe. Yeye ameandika tu kwamba huyu ni shabiki wa Harmonize, ameposti alafu akatafsiri yeye mwenyewe anavyojua kujiridhisha au kufurahisha watu. Anaandika kwamba huko mjini Twitter kwa Waarabu ni kwamba mambo ndio kama haya sasa mnavyoona, kwamba unaelezwa kwamba kama mnavyoona. Kama hujaelewa nikwambie tu kwamba in short hawa jamaa wanasema kwamba Harmonize ndiye ameshindikana kwa mwaka 2024, atafanya makubwa sana kwenye mziki wa Afrika na duniani kwa ujumla. So huyu mtu amekuja ametafsiri hivyo the way ambavyo yeye ameona. Lakini ukiangalia hii caption tumeipiga screenshot, tukaenda tukakopi maneno, alafu tukaenda tukapeleka Google Translate ika translate, na tukawapa baadhi ya watu ambao wanafahamu lugha hii ya Kiarabu kusoma, wakatutafsiria hivyo kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii wa kuwatazama kwa karibu zaidi kwa mwaka 2024. Hicho ndio kitu ambacho hapa kilikuwa kimepostiwa. Lakini huyu jamaa naye pia alipokuja hapa kutafsiri, japokuwa labda alitaka kutafsiri kama kibonzo na nini, lakini ukweli ni kwamba hajaenda mbali sana na maana halisi, yani hajacheza mbali sana na ile the main meaning ya kitu ambacho kimepostiwa katika kurasa huu wa Twitter wa Arabic Television kwa siku hiyo ya tarehe 14 mwaka huu hapa 2023 Disemba 14, inamaanisha siku ya Disemba 14 hii ndio posti ndio iliwekwa huko Twitter. Na kuna watu wengi tu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. Kila mtu, lakini kitu ambacho tumekiona hapa ni kwamba watu wengi sana wamekuja wameweka emoji tu, comment zimekuwa ni nyingi sana za emoji. Yeah. Okay, sawa. Yeah, kuna watu hapa wamekuja wamecomment hapa emoji zile za moto, mikono juu na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna mtu hapa amekuja kutafsiri, ambapo tafsiri yake aliyoiweka hapa ina make sense. Kuna mtu hapa anaitwa Ogene_Mizi anasema kwamba bwana, hawa jamaa walichokiandika hapo kama mjafahamu ni kwamba wamesema hivi, imeratibiwa na Tishu Tishu Africa kwa mwaka 2024, kuwa imeratibiwa na Tishu Tishu Africa kuwa kwa mwaka 2024 ni wa kutazamwa zaidi kwa msanii Harmonize. Huyu ndio hicho alichoandika, which means kwamba ni almost the same ambacho sisi tumefanya utafiti na kugundua kwamba hapa Waarabu hawa walikuwa wanamaanisha nini. Na hiki ni kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba televisheni za mpaka Uarabuni huko wamekuwa wakimfuatilia Harmonize na wameona kabisa kwamba ni mtu ambaye wa kumwangalia kwa karibu sana, kutokana na kwamba wanahisi kwamba kwa the next year anaweza kafanya mazito na makubwa zaidi ya kushangaza watu. So hivyo ndivyo situation ilivyo kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza huko Twitter. So moja kwa moja nataka nikupe hii nafasi na wewe pia ukiwa kama mdau ulishawahi kudhania kwamba labda Harmonize anaweza mziki wake ukapenya mpaka Uarabuni interior kabisa huko, achana mambo yale ya Dubai, Oman wapi, hii ni Uarabuni haswa, Iraki huko Palestina. Weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.